Waxaan la joogaa macalinka meeshaan tababarkan ilmaha siinayo. Meeshaan hadda xilligaan joogno waa 3 saac habeenimo. Ilaa 20 iyo xoogaha dad waaweyn iyo caruur iskugu jira yaa halkan lagu tababarayaa. Meeshaan magaceeda sheeg.
The name of this club is Kick.
Macalinka af Ingiriis iyo af Sawaaxili buu isku dari doonaa, anna af Soomaali aan su'aalaha ku weydiin doonaa.
So the name of this club is Kick Miles World Taekwondo Club. We have started some few months ago. Now, age does not matter. So we have under 15, yes, small kids.
Even small kids can come.
We have 50 years here, someone who's 50 years and above. So age does not matter.
Anyone can come.
Anyone can come. You can feel free.
But people are fighting.
No, no.
This is a fight.
You know, here, mostly people, those who come here, they get discipline.
Yes.
So at first, what we did is discipline, respect. Even if they go outside, they cannot harm people because, yes,
Mwa, mtu akienda huko nje hapa nilikuwa naona watu wanapiga watu vibaya. In real life mtu akienda nje, si mtu anaweza pigana na mtu?
you cannot use unless in a danger.
Okay.
Maybe someone, maybe any, yes, but you cannot use ovyo ovyo tu, hapana.
Mtu wa kutrigger. Okay.
You can use it.
Hapa ni mbaya.
Bwana.
Okay. Mwa, okay.
Yes.
Niambie sasa programs yenye unawapea wateja wako.
Oh.
Kuna wale wanakuja asubuhi, kuna wale wanakuja jioni, kuna wale wanakuja usiku.
Yes.
Niambie sasa hizo programs.
So kuna watu wanakuja asubuhi, mostly ni wale ambao wako na kitambi. They want aerobics.
Okay.
Watu wakubwa, wale ambao wako na nafasi asubuhi, we do aerobics here.
Watu wazima. Wanakuja saa ngapi?
6 to 7:20.
Okay.
Yes, 1 hour and 20 minutes.
Okay.
Then kuna hawa wanakuja usiku.
Hawa ni watoto. Ni watoto lakini hawa.
Alafu watu saa 10 pia watoto wadogo under 15.
Asubuhi ni watu wazito, watu wanono.
As timetable written is under 15 and then night under above 18 years.
Saa 10. Above 18.
Yeah. So that's how we program our ni wadogo sana, yes.
Hawa ni wadogo sana.
Even though wanakuja saa 10, but some of them are busy, wanaenda madarasa, they have to come night because of
Okay. Mbona ulianza hii program Mandera?
Nilipenda kwa sababu
Mandera ni border, watu wanaweza pigana.
nilianza hii program kwa sababu yani niliona umuhimu wake.
Okay.
Before us hakuna kitu ya taekwondo. People, they don't even know what is taekwondo. Sisi ndio tukaona this now is our time, this is an opportunity for our youth to and empower them. Even we have legal formalities where we have permit even in counties everywhere.
Mko na barua kila mahali.
Yes, we have certificate, everything. Even I have coaching license in Kenya Taekwondo Association. So si kitu ya hivi hivi, tulikuja tu in a direct way tukaanza vizuri.
Okay.
So niliona hii kitu ni opportunity and then most of them now waliona muhimu yake, wamefurahia sana.
Okay.
At least we have now many students.
Lakini okay, tofauti ya hii na gym ni nini na mpira?
Yes. Gym,
Tofauti.
wao ukifanya gym, yani you just add your weight ama unapata chest, lakini hapa you get, yeah, mwili tunaongeza hapa, unapata self defense, aerobics, vitu mingi, acrobat.
Ni mwili tu unaongeza.
As you have seen someone who's doing acrobat here.
Yes.
Yes, acrobat, self defense.
Vita hii.
Even at some time kuna ile ya knife watu wanafanyanga.
Okay.
So it is even self defense. It's good for you, for your self defense, even for your, if you want to lose your weight, unakuja tu hapa haraka. Yes.
Mimi sasa niko 78, ni sawa?
Ukifanya after one month hivi utakuwa 68.
Nitakuwa 68. Nitapunguza 10.
Kuna jamaa alikuja hapo, he was 103, now he is now in 90.
Hata hapo karibuni hapa.
So almost I'm 13 kg.
Okay. Anajaribu.
Yeah. So we deal with it.
Okay, mko na challenges yoyote mnataka kuambia maybe labda serikali, labda Masaria?
We want support because there are some materials we can't afford.
Wasamaria? Okay.
We want that materials, but that materials we cannot get in Kenya. Some are from Japan, some are from Korea.
Okay.
But if the government help us,
Ni za kufanya nini?
kuna ile ya huwa tunaweka chini tunafanya aerobics, kuna ile ya acrobat, kuna ile huwa ukikimbia unafanyanga naye.
Okay.
So we want government to help us so that we can get that materials from outside.
Kabisa.
Even though it is hard to get in Kenya, we want that.
Okay, mtu akiwa hapa alafu apoteze meno. Si inakuwa?
You know, that one is possible because what Allah has written for you will happen.
Yes.
We cannot stop it. But if someone gets, if you find something like that, We used to have an account where we contribute.
Mnasaidia yeye.
Tunasaidiana, yes. Yeah.
Lakini watu wakikuja, watu wengi wakikuja huwa hawapati shida hapa, yaani ya kupoteza meno, kuvuruga miguu.
Hakuna shida. No. Huwa kuna formula, everything has formula.
Aha.
Huwa you do the process with the way it is.
Okay. Okay.
Huwezi weka ovyo ovyo.
Aha.
I'm here for them.
Okay.
So nawafundisha, nawaonyesha.
Sahi umefika mwaka moja?
No. Like 5 months, 4 months.
Uko 5 months old.
Yes.
Okay.
Even though tulipitia Ramadan, it is 4 months.
Na unataka kuendelea nayo kabisa.
Yeah, we'll continue with it until they get black belt.
Ramadhan pia mlikuwa mnafanya?
Before I started in Banisa,
Aha.
2020, the time of Corona.
Aha. Watu wa Banisa. Aha.
Yeah. Watu wa Banisa, tulitoka huko 2023.
Kali. Aha.
So now, those who have graduated, they are almost around 20. They have black belt.
Okay. Okay.
Even after next week, they have graduation. So, yes.
Niliona belt hii ni yellow, kuna wengine wako na white. Tofauti ni nini?
Now, if you come here, we will start as a beginners.
Yes.
After 3 months, you will get yellow belt. Then after 4 months, according to your nini, you get, yes, green, then blue, orange, red, red, stripe, then black.
According to your performance. Mwisho black kama hii.
Yeah. Yes, kama hii, kama hii.
Hii sasa ni black.
Yeah.
Wewe umefika mwisho.
If you have written your name like this, ah, uko mbali.
Yes. You beat people.
Not beat people. No, you can't fight people. You can't.
Mwalimu hawezi pigana watu. Mwalimu, asante sana. Kuna wale wanakutazama saa hii kutoka hii TV. Tafadhali angalia kamera, waambie ujumbe ya kwamba wakuje huku.
Okay. The people of Mandera, we are here for you. We have started this club almost 4 months ago. Now we have many students. Please, please, if you have time, you have an opportunity here, you can join us. Utajua mambo mengi, aerobics, acrobat, yani self defense, vitu mingi sana. Even though it is challenges for some girls, but it is good for girls because they are flexible.
Saa hii mko na wasichana?
Lakini
Hakuna mwalimu. Hakuna mwalimu yao.
hakuna mwalimu wao, but if they want, we'll do something. Yeah. So ningependa kuwakaribisha, ningesema karibuni sana.
Hapa ni wapi?
We are now in Polytechnic, yeah.
Hapa ni Polytechnic Mandera.
Yes, Polytechnic.
Polytechnic Mandera ndio situation ya ndio mahali hii shule iko.
Huwa tunafanyanga, yeah. Yeah.
Tafadhali watazamaji, mnaweza pitia hapa.
Yeah.
Mwalimu ndio huyu, ndio trainer. Karibuni miti nyinyi wote. Saa hii ni karibu saa 3 usiku na tuko hapa. Kwa hivyo kuna group ya saa 12 asubuhi na kuna group ya evening na kuna group ya night.
Yes, morning, evening, night. Yeah, there's timetable, yeah.
Uko hapa 24 hours.
No. I'm here in morning from 6 to 7.
Unaenda kazi unarudi tena.
Yes, from 4 to 6, then to 7 to saa 2 na nusu hivi.
Okay.
Yeah.
Asante sana mwalimu.
Shukran, karibu sana.
Mimi nitakuja.
Sawa, asante.
Mimi ni kubwa.
Oh, hamna shida.
Asante mwalimu.
Sawa bro, karibu.
Haya, karibu sana.